الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي في الله، tukiwa tukikumbushana juu ya usul za i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, tukitumia risala hii ambayo ni usharhu au ni usul sunna pamoja na sharhi yake usul sunna ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na tukitumia sharhi ya usul sunna Sheikh Rabi' ibn Hadi hafidhahu Allah ta'ala. Tulimalizia masala ya mwisho ni masail ambayo yakizungumza kwa hukumu ya yule mtu ambaye ni tariki sala. Tukataja aqwali za ahli ilmi fi dhalik pamoja na dalili za yule ambaye kwamba ni mwenye kuacha sala, vipi salafu salih min as-sahabati wat-tabi'in wal a'immatu al-arba' walivyozungumza masala haya na hukumu yake fi dunya na vile vile siku ya kiyama. Thumma Sheikh rahimahullah ta'ala, mlango ambao unaofuata ni masail ya kuzungumzia juu ya manaqib au i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa mbele ya masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Vipi aqida ya ahlul qibla, ahlul iman, al-athariyun, as-salafiyun, ahlus sunnati wal jamaa wanavyoitikadi juu ya masahaba wa Mtume, na vipi inatakiwa Muislamu ajenge aqida yake kuwahusu watu wema kama hawa, ambao masahaba wa Mtume ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kushuhudia risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakawa ni mwenye kubeba ilmu moja kwa moja kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakaishuhudia Qur'ani ilivyokuwa ikiteremshwa na wakafahamu Qur'ani kama hii kutoka kwa mwalimu wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo masahaba hawa baada dhalik wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikawa ni yenye kutufikia sisi kwa vile au kwa mfumo ambao aliowafundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akida ipi ya Muislamu wa kiume au Muislamu mwanamke atakiwa awe nayo juu ya masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in? Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa ghafara Allahu lahu wa lana jami'an, wa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr as-Siddiq, thumma Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman ibn Affan. نقدم هؤلاء الثلاثة كما قدمهم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم يختلفوا في ذلك. ثم بعد هؤلاء الثلاثة أصحاب الشورى الخمسة، علي بن أبي طالب والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد وطلحة Kulluhum yasluhu lilkhilafa wa kulluhum imamun. ونذهب في ذلك إلى حديث ابن عمر: كنا نعد ورسول الله صلى الله عليه وسلم حي وأصحابه متوافرون، أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم نسكت. ثم من بعد أصحاب الشورى أهل بدر من المهاجرين، ثم أهل بدر من الأنصار من أصحاب رسول الله على قدر الهجرة والسابقة أولا فأولا. ثم أفضل الناس بعد هؤلاء أصحاب رسول الله القرن الذي بعث فيهم، وكل من صحبه سنة أو شهرا أو يوما أو ساعة أو رآه فهو من أصحابه، له من الصحبة على قدر ما صحبه، وكانت سابقته معه وسمع منه ونظر إليه نظرة، فأدناهم صحبة هو أفضل من القرن الذي لم يروه ولو لقوا الله بجميع الأعمال. كان هؤلاء الذين صحبوا النبي صلى الله عليه وسلم ورأوه وسمعوا منه، ومن رآه بعينه وآمن به ولو ساعة أفضل لصحبتهم من التابعين ولو عملوا كل أعمال الخير. أسمى شيخ رحمه الله تعالى akizungumzia manaqib na fadla ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Asema rahimahullahu ta'ala, wa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakr as-Siddiq, mbora wa umma huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakr as-Siddiq. Huyu ni afdal kwa ijma' na itifaqi ya Waislamu ya kwamba mtu bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na zilikuja hadithi mbalimbali na ayati mbalimbali. Wa hadha fi fadli as-sahaba. Fadlu as-sahaba, kwanza utukufu wa masahaba ni thabitatun bikitabillah, umethubutu utukufu wa masahaba kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ijma'i almuslimin. Ghairi ahli ad-dalal min al-khawarij war-rawafidh, isipokuwa wale watu ambao waliopinda waliopotea, wakiwemo makhawarij na marawafidha. Hawa ndio wenye kuwatukana na kuwachukia na kuwataja kwa ubaya masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wakiwapenda baadhi na kuwachukia baadhi, bal hata wale ambao kwamba wanadai wanawapenda bado wanawapunguza hadhi yao na kuwatia doa. Falquranu ashada bihim wa bayyana manzilatahum wa makanatahum fil Qur'an. Qur'an imeonyesha na kubainisha jambo hili na ikaelezea fadhail ya masahaba wa Mtume kupitia Qur'ani, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar. Was-sabiquna al-awwalun, na wale wa kwanza waliotangulia kumfuata Mtume na kushikamana na Uislamu. Was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar, wakiwemo wale mamuhajirin, wale watu wa Makka walioacha miji yao na wakaacha nyumba zao na wakaacha kila kitu chao, wakagura kwenda Madina kwa kukimbilia nusra na kukimbilia kuhifadhi dini yao. Min almuhajirin wal ansar, wakiwemo muhajirin na maansar. Walladhina ittaba'uhum biihsani, na wale ambao kwamba wenye kuwafuata baada ya mamuhajirina wal ansari, wakawafuata kwa wema, wakawafuata kwa ile njia bora ambayo waliokuwemo, ambao kwamba hawa wote wanaingia yoyote atakayekuja baada ya muhajirina wal ansar, radiyallahu anhum waradu anhu, Allah ameridhi nao na wao wako radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Mwenyezi Mungu ameridhi na masahaba na masahaba wameridhi na neema na fadhaila na makana na manzila ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia na atawarithisha na kuwaingiza na kuwaandalia pepo ambayo kwamba ndani yake kuna mito mbalimbali ya maji, mito ya mvinyo, mito ya vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ameitaja katika surati Muhammad. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ridhaa, anatoa ushahidi Na kuthibitisha ridhaa yake juu ya nani? Juu ya masahaba wa Mtume, ya kwamba Allah yuko radhi nao bila kubagua huyu wala yule, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ameridhi na masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kwa hivyo hata akaja mwenye kuwachukia na mwenye kuwaponda na mwenye kuwapinga, lakini huyu maneno yake yamegonga mwamba na kugonga na ukuta, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asharidhia na masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kadhalika Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Al-Hadid, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. La yastawi minkum, hawatakuwa sawa kati yetu nyinyi, bimaana kati ya masahaba. Lidhalik miongoni mwa aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa anna as-sahabata yatafadhaluna fima bainahum fi al-fadli, kwamba masahaba wa Mtume pia wamezidi baadhi yao juu ya baadhi juu ya fadhila. Si kwamba wote level yao ni moja, la, kuna wale ambao kwamba wamewazidi wengine juu ya fadhail. La yastawi minkum, hawatakuwa sawa kati yenu ninyi, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, yule ambaye aliyesilimu kabla fathi Makka kisha akawa ni mwenye kutoa mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man anfaqa min qabli al-fath, kabla ya fathi Makka, kabla ya fathi. Na baadhi ya mufassirun wanasema katika maana min qabli al-fath ni kabla ya fathi Makka, na wengine wanasema kabla ya sulhu al-Hudaybiyah. Kwa nini? Kwa sababu nusra ya Uislamu na ushindi wa Uislamu kuenea ulianza baada ya sulhu al-Hudaybiyah. Kwa hivyo hawatakuwa sawa wale watu ambao kwamba waliotoa mali zao mina sahaba, wale waliosilimu wakamwamini Mtume wakamfuata wakaipigania dini na wakatoa mali zao kabla ya fathi Makka waqatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, hao waliotoa mali zao na wakaipigania dini ya Allah kabla ya fathi Makka, daraja yao ni zaidi kuliko wale ambao kwamba anfaqu min ba'du waqatalu, wale waliotoa mali zao baada ya fathi Makka. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Kullan, wote hawa, sawaun man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, au wale ambao kwamba anfaqu min ba'du wa qatalu, wote hawa Mwenyezi Mungu anasema amewaandalia mema. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia mema ambayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi anfaqa min qabli alfath wa qatala min as-sabiqin al-awwalin wa'adahu Allahu alhusna. Sema Sheikh Rabi, kwa yule ambaye mwenye kutoa mali yake kabla ya fathi Makka, waqatala, na akaipigania dini, min as-sabiqin, katika wale waliotangulia mbele, wakasilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa'adahu Allahu alhusna, Allah amewaandalia nini? Amewaandalia mazuri, amewaandalia pepo. Walladhina anfaqu min ba'du waqatalu, vile vile na wale vile vile ambao kwamba waliotoa mali zao baada ya fathi Makka, waqatalu, wakaipigania dini ya Allah kama zile ghazawati zilizokuja baada ya fathi Makka, ikiwemo ni fathi Makka yenyewe, ikiwemo ni maghazwati Hunain, na maariki mbalimbali ambazo zilitokea baada ya nini? Baada ya fathi Makka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala vile vile waqatalu wa'adahum Allahu alhusna wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaandalia khairi na kuandalia mazuri ambayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa aya ambazo zaonesha fadhila ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Fath, ambayo ndio aya mwisho, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii akiwazungumzia masahaba wa Mtume pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ah, Mtume Muhammad ni mtume wa Allah na wale waliokuwa pamoja naye kina nani hao? Masahaba. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, walikuwa ni watu ambao kwamba ni ashidda, wanakuwa ni shadid, wanakuwa ni wazito, wanakuwa na uadui, wakiufanyia uadui kama ule na uzito kama ule dhidi ya nani? Dhidi ya makufar. Lakini wao kwa wao ruhama ashidda, ni watu ambao kwamba walikuwa ni ghalidhi na mbele ya makufari wanapopambana na maadaa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao kwa wao ni nini? Ni wenye kuhurumiana. Si leo maal asafi shadid unaweza ukamkuta Muislamu mbele ya makufari ni rahim, acheka cheka cheka nao, ajivutia kwa wao, afanya mambo ili kuwaridhisha, waweze kumkaribisha, waweze kumpa makana wa ghairi, lakini waislamu wenzake anakuwa ni mzito, tabia zake mbovu. Au unamkuta mwingine anakuwa mbele ya watu wa bid'a vile vile, ni mcheshi, awapenda, lakini kwa waislamu watu wa sunna wenzake pia anakuwa nini? Anakuwa ni mkali sana, ni mzito. Hiyo siyo sifa waliokuwa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ruhamau bainahum, walikuwa wao ni wenye kuhurumiana baina wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wao wamekuwa ni wenye kurukuu na kusujudu huku wakitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mfano wao kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum. Mwenyezi Mungu amewaandalia wale watu ambao kwamba wenye kumwamini Allah na wakafanya amali njema, minhum ahlus sunnati wal jamaa, na masahaba wanaitafsiri minhum ya kwamba minhum libayani aljins, yani masahaba wote, minhum wote, Mwenyezi Mungu amewaandalia maghfira na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashia kwa kuwa wanataka istidlal ya kuwabagua masahaba wa mtume wanasema minhum hapa litabidhi, ni baadhi, minhum kati yao, ndio akamtoa Salman al-Farisi na al-Miqdadi na wengineo na Abi Dharr, wakasema hawa ndio masahaba, lakini waliobakia wote ni makufara. Tafsiri aya za Qur'ani kupitia kwa hawa ya nafsi yao. Minhum hapa masahaba au ilmu ya maulama na salafu salih min as-sahaba wa tabi'in wanasema hapa minhum ni kubainisha jinsi ya masahaba kwamba wote kama ilivyo ndani ya Qur'ani. Je, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Je, utatafsiri ya kwamba la yamassanna alladhina kafaru minhum utasema ni tabiidhia kwamba makufari baadhi wataadhibiwa na baadhi hawataadhibiwa? Yuko kafiri ambaye ataadhibiwa? Minhum, hii si tab'id, minhum libayani aljins, jinsi alkufari kulluhum mu'adhabun. Kwa hivyo walivyokuwa wao hawana heshima na hawana adabu na masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wakatafsiri kula minhum ya kwamba litab'id, lakini huko hawawezi kusubutu kusema nini litab'id. Kwa hivyo kula minhum ni bayani jinsi ya masahaba wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo na ujira mwema siku ambayo kwamba siku ya Kiyama. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ayat nyingi, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia masala ya fai, ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi وللرسول وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب. Alipozungumzia hukumu ya fai akasema fai kama hii pia nani? Lilfuqara, wapewe wale mafukara min almuhajirina, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa na kufukuzwa kwenye miji yao, kwenye majumba yao, wa amwalihim, na mali zao. Kwa nini wamefukuzwa? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana.
Wanataka fadhila na ujira mbele ya Allah na ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwamini Allah, wakamwamini Mtume, ndio ukaona wakaadhibiwa, wakateswa, wakanyanyaswa mpaka wakafukuzwa mji, lakini hawajaregea nyuma. Kwa hivyo wapewe fai kama ile, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula. Je, hawa mafukara miongoni mwa muhajirin ni masahaba au si masahaba? Katika masahaba lilfuqara almuhajirin, mamuhajirin wa kwanza ni wale masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Mwisho wa sura au wa aya Mwenyezi Mungu asema nini? Ulaika humus sadiqun, ulaika humu as-sadiqun, hao ndio wa kweli hao. Sasa wewe utakuja Khomeini leo au Jeffrey au nanani unasema ya kwamba masahaba wa Mtume walikuwa ni mamunafiki, huku Allah anasema nini? Ulaika humu as-sadiqun, ni wa kweli hawa. Ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ushahidi wako wewe, tuchukue ushahidi wa nani? Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia muhajirin akawazungumzia maansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao kwamba waliochagua mji wao na ardhi yao ya kwamba mtume agurie Makka aende Madina, tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, sifa zao yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale watu ambao kwamba waliogura wakawaendea wao, ambao ni nani? Hawa ni maansar, wanawapenda mamuhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapatwi na jambo lolote la dhiki ama kuchukia ama kukerekwa kwa jambo ambalo kwamba kwa lile walilotoa, yani wanapotoa jambo wakawasaidia wenzi wao, ndugu zao. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim, bal walikuwa wakiwafanyia wenzi wao ndugu zao ithar. Ithar ni kumpendelea mwenzako jambo ambalo kwamba wewe walihitaji zaidi. Wewe ukaona kilo moja ya mchele nyumbani, akakujia maskini fakiri, ukaona bora yeye ale yeye apate ashibe, wewe ulale njaa. Hii ndio ithar. Si wewe wala washiba mpaka wamwaga mwenzako alala njaa. Ithar katika baadhi za riwayat zilizokuja kuonesha fadhaili ya masahaba jinsi gani walivyokuwa na ithar, miongoni mwa maarik walizokuwa wakipigana, kuna wakati walisikia kiu sana masahaba Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Mmoja akatamani maji na mwenzake anao maji, ataka kunywa, amwona mwenzake yuko katika hali ambayo kwamba ni taabani, akachukua maji akampatia. Yule akichukua maji ataka kunywa yeye, amwona mwenzake hali yake nini, yuko taabani zaidi, akachukua akampa. Riwaya inasema yule alipotaka kumregesha wewe, kuna mwenzake shafanya nini? Shafariki. Hii ndio ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii ndiyo sifa ya masahaba. Usidhania kwamba kufika manzila na daraja wa kuandaliwa pepo na wengine wakabashiriwa pepo wakawa wako hai, ukaona ni jambo wala mchezo. Ni jambo ambalo kwamba linataka imani na linataka yaqini na linataka kujitolea mwanga. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu atoa mali zake zote lillahi kuwanunua watumwa, mpaka babake na ndugu zake jamaa zake mwambia nini, utafilisika wewe. Toa pesa zake akimnunua Bilal ibn Rabah, alitoa pesa zake akimnunua Ammar ibn Yasir, atoa mali zake akianunua kadhaa wa kadhaa ambao kwamba waliokuwa wamemilikiwa, kisha akiwacha huru lillahi subhanahu ta'ala. Mpaka Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala wakati wake alipokuwa Bilal ibn Rabah yuko Madina akiadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume kufa akaanza kuadhini, lakini kila anapoadhini anashindwa kumaliza. Kijashada na Muhammad Rasulullah alikuwa yuwalia huku akikumbuka kwamba nilikuwa nikimwadhinia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Abu Bakri, siwezi tena kuadhini, bali nataka unipe ruhusa nitoke kwenye jihadi fi sabilillah kuipigania dini ya Allah. Abu Bakar akamwambia hapana, mimi sipendi wewe uondoke, nataka ukae hapa hapa. Akamwambia ya Abu Bakri, je, ulinunua mimi kuniacha huru ili wewe unimiliki, ama ulinunua mimi kuniacha huru lillah? Akasema hapana, mimi ninakununua kukuacha huru lillah. Asema ikiwa lillahi basi niache mimi nitoke kwenye jeshi fi sabilillah niende shamba.
Abubakar akamwacha huru, akamwambia nenda bwana. Si kwamba mimi nakununua ukaona kwamba ninakununua nikuweke hapa nikontrole. A, basi nilitamani nikisikia muadhini wako unapoadhini, lakini ikiwa wewe hamu yako kwenda Sham, anaenda Sham. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii ndio ithar. Una nguo mbili tatu nne tano, mwenzako hana, ukatoa ukampa, hiyo ndio ithar. Una kofia mbili tatu nne, mwenzako hana, ukampa, hiyo ndio ithar. Si wewe wakosanya mrundu wa nguo kwenye makabati, wenzako watembea uchi. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasas. Hii ndio sifa ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu na kuonesha sifa ya wema watakaokuja baada ya masahaba wa Mtume, baada ya ansari na muhajirin, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والذين جاءوا من بعدهم. Na wale waliokuja baada ya masahaba, baada ya ansari na muhajirin wa sahaba kulluhum, tabi'in, tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, walladhina ja'u min ba'di, ili uweze wewe kujiangalia, je, uko katika hawa ama haupo? Yaquluna rabbana, sifa zao huwa wanasema wanapowazungumzia masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, au wanapowasikia wakitajwa, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii ndio sifa ya mu'min. Ya Allah, tusamehe na ndugu zetu ambao kwamba waliotutangulia kwenye imani. Nani hao waliotutangulia? Masahaba. Wala usitujalie kwenye nyoyo zetu ghillan, chuki na nyongo na hikdi na bughdha, lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Lidhalika asema mmoja wa salafu salih rahimahullahu ta'ala, ukimwona mtu, idha raaita man yantaqisu fi ashabi Muhammadin fa'lam annahu zindiq. Ukimwona mtu yoyote ambaye kwamba anayewatia doa na kuwakosoa masahaba wa Mtume, jua ni mtu wa bid'a. Zanadiqa ni watu ambao kwamba bid'a yao inawapeleka kwenye kufuru. Bal miongoni mwa sifa ya watu wema, salamatu qulubuhum wa alsinatuhum ala ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kusalimika nyoyo zao na kusalimika ndimi zao juu ya masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhi wasallam. Anapotaja sahaba yoyote useme radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Si masahaba wanataja unasema la'anahumullah, bal la'anaka Allahu ant. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba katika alama ya ahli iman ni kusalimika nyoyo zao juu ya masahaba, ukawa unawapenda masahaba wa Mtume, ukawapenda mpaka kuwaita watoto wako majina yao. Si wapende tu, wapenda na udhihirishe mahaba, hasa wakati kunapokithiri ya kwamba masahaba wa Mtume wanatukanwa. Huisha nyumbani kwako majina ya Abubakar na Umar na Uthman, waite wanao, jifahari ili uhuishe sunna hii ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fuata tabia zao, fuata mienendo zao. Si leo watu wanawafundisha watoto na kuwazoezesha majina ya wachezaji mipira, lakini ukamuuliza wewe mtoto wa miaka 10, ukamuuliza Abu Bakr Siddiq jina lake ni nani? Hamjui. Umar, Uthmani hamjui. Alifanya mambo gani makubwa kwenye Uislamu? Hakuna analojua, lakini atakutajia wachezaji mipira majina yao full, mwaka waliozaliwa na mishahara wanaopokea. Je, huku ndiko kuwapenda masahaba wa Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo mu'min, miongoni mwa usuli ahli sunna ni kuwapenda masahaba za Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, na kuwataradhia na kuwatakia msamaha na maghfira, na kunyamaza yale ambayo kwamba yaliyojiri baina ya wao, zile fitan ambazo zilizojiri, usio ukafika wakati ukaanza kujaji na kuhukumu ya kwamba Muawiya alikuwa yuko sawa, Ali alikuwa ni mkosa, Ali ni mkosa, wewe ni nani wewe mpaka kuwahukumu masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim? Hufai hata viatu vya Abu Bakr Siddiq, wacha ukucha, viatu anapokanyagia, kwa sababu ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja aliulizwa, je, Muawiya ibn Abi Sufyan Uliza Muawiya ibn Abi Sufyan na kama sijasahau ni Abdul Malik ibn Marwan. Al-Asil ni mmoja katika matabi'in. Aliulizwa baina ya Muawiya na Abdul Malik ibn Marwan mathalan, nani mbora? Akasema la ghubaru anfi Muawiya, la ghubaru anfi Muawiya afdal min Abdul Malik ibn Marwan 1000 marra. Lile vumbi liloingia puani kwa Muawiya ni bora kuliko nani? Abdul Malik ibn Marwan mara 1000. Kwa nini? Kwa sababu Muawiya sahaba, huyu si sahaba. Ni vipi utawalinganisha watu wawili? Kwa hivyo vumbi la Muawiya ni bora kuliko Khomeini. Vumbi la Muawiya ni bora mara 1000 kuliko Khomeini, kuliko Jafri, kuliko nani? Qabbahumullah alladhina yasubbuna ummahat almu'minin. Hawezi wakawafikia manzila yao, wala hawezi wakawafikia daraja yao, kwa sababu wamesuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anatoa ushahidi radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo miongoni mwa alama ahli al-imani ni kuwataradhia masahaba wa Mtume. Lidhalik Imamu Malik rahimahullahu ta'ala akawa ni mwenye kuchukua maneno kupitia Qur'ani akiwakufurisha wale wenye kuwatukana masahaba akisema Mwenyezi Mungu anasema liyaghidha bihim al-kuffar. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anayechukia na masahaba wa Mtume ni nani? Kafiri. Liyaghidha bihim al-kuffar. Wa qawluhu ta'ala fa'ada'u as-sahaba min ar-rawafidh wal-khawarij laysu min ikhwanihim. Kwa hivyo maadui wa masahaba marawafidh makhawarij si katika ndugu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam au masahaba, bal qulubuhum imtala'at bilghilli walhiqdi ala ashabi rasulillah, bal nyoyo zao utaona zimejaa nyongo na kujaa chuki. Akitajiwa sahaba mmoja basi unamwona sura yake imebadilika, imejaa nyongo na chuki mbele au juu ya masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa atharu hadha alghill alkhabith walhiqd fi nufusihim, na athari ya chuki hizi zimedhihiri ambazo ziko ndani ya nafsi zao, dhaharat ala alsinatihim, zimedhihiri kwenye ndimi zao, wa ala aqlami, na kalamu zao, kwa kuandika vitabu juu ya kuwakufurisha masahaba. Ndio mmoja yule Muirani Shia khabith najis wa rajis asema nini? Kalb, akisema ya kwamba kalbu Ariel Sharon ni bora kuliko Umar, iyadhan billah, qatalahu Allah anna yufak. Eti jibwa la Ariel Sharon, asema Ariel Sharon alikuwa na jibwa, jibwa lile ni bora kuliko nani? Kuliko Umar. Mtu ambaye kwamba anayeshuhudia Qur'ani ikiteremshwa, bal Qur'ani iliteremsha ayat zikuwafikiana na rai ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala lisani nabii akambashiria pepo, wa huwa ala qaid al-hayat yamshi ala dunya, atembea ulimwenguni, anabashiriwa nini? Amebashiriwa pepo, akiambia Umar fil janna wa Abu Bakr fil janna walladhina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hivyo hawa hawana fungu ya undugu. Lidhalika wewe hufai kusema Shia ndugu yako. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema wale waumini wa kweli waliokuja baada ya muhajirina na ansari husema nini? Mola wetu tusamehe na ndugu zetu waliotutangulia kwenye imani. Sasa je, yule anayewakufurisha atakuwa na fungu kwenye undugu? Sasa wewe ikiwa mtu amkufurisha yule utamfanyia ndugu yako, basi wewe pia utakuwa ni mrongo wewe. Kisha wasema kwamba ndugu zetu hawa. Hakuna undugu baina ya Shia na ahli sunnati wal jamaa. Qala laysa lahum nasibun min al-fay. Kwa hivyo watu hawa hawana fungu kwenye fai. Kwa yule ambaye kwamba atakayekuja baada yake akawa hawataradhi masahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama yule ambaye kwamba atakayekuja yati kisha hawataradhia atakuwa na fungu katika nini? Kwenye fai. Kwa hivyo masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, na Mtume yuko hai asema tulikuwa tukisema ya kwamba khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakr as-Siddiq, mbora wa umma huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani? Ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu alivyomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabbu an-nas ilayk, nani ambaye kwamba wampenda zaidi kwako wewe? Akasema nani?
Qala Aisha, akasema na Aisha, qala la min arrijal, miongoni mwa wanaume, mimi sikusudii wanawake na kusudia wanaume. Qala abuha, babake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika fadhail za Abu Bakr akasema, inna Allah attakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahima khalila walau kuntu muttakhidhan min ummati khalila lattakhadhtu Aba Bakri khalila. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenichukua mimi kanifanya mimi ndio kipenzi chake, ndiye khalili wake. Na lau kungelikuwa na nafasi ya kumchukua mtu yoyote awe ni khalili wangu ningelimfanya nani? Abu Bakr. Lakini nafasi hiyo Mwenyezi Mungu ashaichukua. Nafasi hiyo sina kwa mwanadamu kumjailia kwamba ni kipenzi changu zaidi, ni khalili, ni masahaba yangu, ndugu yangu kwenye dini. Kwa hivyo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kwa ijma'i al-umma kama ilivyokuja fi al-Bukhari kwamba walikuwa wakikaa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitaja masahaba za Mtume bora zaidi, kwanza wanamtaja nani? Abu Bakr. Na utaona katika ishara ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa kwenye maradhi yake ya mwisho ya kuaga dunia akamtanguliza Abu Bakri kuwaswalisha. Na hili lote ni ishara kumuonesha mapenzi na ubora wake, na kwamba yeye ndiye anastahili kutawalia umma huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani Ali alikuwa hayuko? Alikuwepo. Kwa nini hajamtanguliza Ali? Maana wengine wanasema kwamba walimdhulumu, walimfanyia khiana nani? Ali. Mbona Mtume hakusema la, mwache Ali asalishe? Bali waliposema kwamba mtangulizeni Abu Bakri, wake za Mtume wakasema ya Rasulullah, Abu Bakri ni mtu ambaye hali yake ni mtu mpole sana, sauti yake ndogo, kwa nini ungemtanguliza angalau Umar basi awaswalishe watu? Akasema nyinyi antum ashabu Yusuf, mwambieni Abu Bakri, muru Aba Bakri falyusalli binnas, acheni kugombana na kuzozana hapa, mwambieni Abu Bakri awaswalishe watu, ajua kwamba Umar yupo, Uthmani yupo na Ali yupo, lakini akamtanguliza nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, thumma Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman. Kisha baada ya Abu Bakr nani? Ni Umar. Baada ya Umar ni Uthman, kama ilivyokuja fi al-Bukhari, kama yu'addu ashabu Rasulillah wa Rasulullah hayyun, walikuwa wakihesabu na mtume yuko hai, wakitaja naqulu Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma naskut, kisha tukinyamaza. Tukishafika Uthman tunanyamaza. Alikuwa hawasemi ni Ali, ni Amru, ni Talha wala nani. Tukihesabu ya kwamba baada ya Abu Bakr, baada ya mtume ni Abu Bakr mtu bora, thumma Umar thumma Uthman, na mtume yasikia yale, wala hajawaambia sivyo, lakini akanyamaza. Kwa nini amenyamaza? Al-iqraru dalalatun ala ar-ridha, kule kukiri na kukubali mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kufanya nini? Ya kuridhika. Mtume hawezi kuwa na batili anyamazie. Kwa hivyo kule kuridhika au kunyamaza kwake ilikuwa ni dalili ya kwamba ameridhika. Thumma min majmu'i an-nusus wal fadail al-kathira, kisha kukaja nusus nyingi, adilla ambazo zinaonyesha fadail allati waradat fi al-hath ala hubbihim radiyallahu anhum, zinaonyesha fadail na utukufu na manzila na hukumu ya kwamba watu wawapende masahaba wa mtume. Waman waqa'a al-khilaf faddalu Aba Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali. Na yule ambaye baada ya khilaf katokea yeye baada ya Umar Uthman ni nani? Wengine wakasema ni Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na ikawa khilaf baina ahli sunna fi ma sabaq, kwa wale waliotangulia nani, ayuhum afdal, Ali am Uthman, ni Ali au Uthman? Lakin intaha al-khilaf, khilaf ikaondoka. Lidhalika utakuta baadhi au mashia wa kwanza walikuwa hawana chuki na masahaba, bal walikuwa wao ni ushia wao ni kumkadhibisha nani, wakisema ya kwamba baada ya Umar ni nani? Ni Ali, kisha Uthman. Hawajamchukia hata mmoja, lakini wale makhubatha ndio wakaanza kufanya nini? Ndio wakaanza kuwatukana na kufika hadi ya kuwakufurisha masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in. Kwa hivyo khilafu imeondoka. Baada ya khilafu ikawa je, baada ya Uthmani au baada ya Umar nani ni yupi bora, ni Uthmani ama ni Ali? Lakini ijma' ya ulama, ajma ahli sunna baada dhalik ala hadha at-tartib, kwa utaratibu huu ya kwamba Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali. Afdalu an-nas Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali thumma al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, kisha wale 10 ambao waliobashiriwa nini? Pepo, ambao kwamba 10 hawa wanne ni hawa makhulafa ar-rashidun, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kisha sita waliobakia Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah na Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Hawa ndio wanaokamilisha idadi ya wale al-ashara. Ukisikia al-ashara al-mubashsharuna bil janna baada makhulafa ar-rashiduna wanne, Abubakar wa Umar, Uthman wa Ali, kisha Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah na Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqas wa Sa'id ibn Zaid na Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Haula yukammiluna al-ashara, hum alladhina shahida lahum Rasulullah bil janna. Hawa ni wale ambao Mtume aliwabashiria pepo, na kusema wamebashiriwa pepo haimaanishi ni hawa peke yao. Hawa ndio walibashiriwa pepo kwa mara moja, lakini kuna wengine walibashiriwa pepo kama Bilal. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilisikia nyayo za Bilal vinatembea kwenye nini? Kwenye pepo. Nyayo za Bilal zinatembea kwenye pepo. Akamuuliza, ya Bilal, ya ibada gani au amali gani waifanya zaidi? Akasema, kila ninapotawadha huwa nasali rakaa mbili. Kwa hivyo Mtume atasikia nyayo za Bilal peponi bila kwamba yeye anaingia peponi? Haiwezekani jambo hili. Aliwabashiria ala Yasir alipokuta ilhali wanaadhibiwa, akasema nini? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, kuweni na subra enyi ali Yasir, kwa sababu mauidi yenu na malipo yenu nini? Ni pepo. Kwa hivyo ali Yasir babake na mamake na Ammari mtoto wake, wote wameingia wapi? Wameingia peponi kwa bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na wengineo ambao kwamba walibashiriwa pepo ilhali wako ulimwenguni, kina Jaafar ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jaafar ibn Abi Talib asema ya kwamba baada ya kukatwa mikono yake miwili akasema Mwenyezi Mungu atampa nini? Atambambawa, atakuwa anaruka kwenye nini? Tembea kwenye pepo. Tayib, kwa hivyo waghairi min as-sahabati ambao kwamba Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabashiria pepo. Naam, ila hawa walibashiriwa pepo kwa wakati mmoja. Thumma na'tarifu bifadli baqi as-sahaba, nashhad lihaulai bil janna. Kwanza hawa waliobashiriwa pepo lazima tukubali na tushuhudie kwamba hawa ni watu wa peponi. Wana'tarifu lahum bifadlihim, na lazima tuitarifu tukubali utukufu wao. Thumma na'tarifu bifadli baqi as-sahaba, kisha tujue na tukubali utukufu wa baki ya masahaba, lianna Allah wa'adahum jami'an bilhusna, kwa sababu Allah amewaandalia wote hawa, amewaandalia mazuri. Fahum insha Allah fi jannati jami'an, wote hawa kwa kutaka kwa radhi za Allah wameingia peponi. Wanassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ametaja kwa nasi, waqala la'alla Allah attala ala ahli Badr, bimaana katika watu waliobashiriwa peponi ni watu waliopigana vita vya Badri ambao walikuwa ni 310 310. Naam, kwa hivyo hawa pia ni katika watu ambao kwamba waliofanya nini? Waliobashiriwa pepo, kama ilivyokuja kwenye ile kisa ile sahaba ambaye aliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaa jeshi kwenda wapi? Kwenda Makka kufanya fathi Makka, akawaandikia watu wake barua. Ile barua ikashikwa ikapatikana. Alipoletwa kwa Mtume akamwambia, muulizeni sababu kitu gani kilichomfanya afanye mambo kama yale. Umar akasema tumkate kichwa, fa innahu munafiq. Mtume akasema la, useme maneno haya, la'alla Allah attala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kitu gani kinachokujulisha wewe ya Umar? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe na tayari yeye ashajua, na ilmu al-ghaib, ilmu ya Allah hiyo ni ilmu yake peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashajua watu wa Badri, ndio akasema nini? Fanyeni mutakayo, fanyeni mutakayo mutakavyo, faqad ghafartu lakum, nishawasamehe. Wamepewa ofa hiyo, na mtu yatembea ulimwenguni ashafanya utakavyo, ushasamehewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashajua hawa kwamba kuna wengine watafanya makosa, lakini makosa yale si makosa ya kuwatoa kwenye nini, bali hata ikiwa tuseme ni makosa, lakini Mwenyezi Mungu ashasamehe makosa kama yale. Tayib, wa maana hadha annahum ma yadkhuluna jahannama bihadhihi almaghfira. Maana hadithi hii ni kwamba watu hawa hawatoingia kwenye moto wa jahannama kwa msamaha huu. Wakadhalika la yadkhulu ahadu an-nar, katika watu ambao kwamba wanaofuata baada ya Ali Badri ni wale waliofanya nini? Waliotoa bai'a, alladhina bay'u tahta shajara, chini ya mti ambayo ni bai'atu ar-ridwan.
La yadkhulu an-nar, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, hataingia motoni ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, kama wale watu ambao kwamba waliobai tahta ash-shajara, ambayo ni bai'i ar-ridwan au bai'i ahlu al-Hudaybiyah au sulhu al-Hudaybiyah kama inavyoitwa. Wa nahnu nuratibuhum afdal as-sahaba, na sisi kwa tartib tunawataja kwamba masahaba bora. Awalan al-arba'a, ni wale wanne bimaana khulafa, thumma baqiyatu al-ashara, kisha wale waliobakia katika ile idadi ya ashara ambao ni wale sita, thumma ahlu bai'atu al-aqaba, kisha wale waliobai Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwenye al-aqaba, wale maansari waliokuwa wakija wakimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'atu al-aqaba as-sughra wal-aqaba al-kubra, thumma ahlu badri, kisha ahli badri waliopigana vita vya Badri, thumma ahli bai'ati ar-Ridwan ambayo inajulikana ni sulhu al-Hudaybiyah, thumma baqiyatu as-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, kisha wale waliokuja baadaye baada fathi Makka. Wayatafawatuna fil fadli, na wanatofautiana kwenye fadhila, kwenye manzila, kwenye daraja, kama atakavyotaja Sheikh rahimahullah ta'ala. Isema thumma ba'da haula thalatha, baada ya masahaba hawa watatu, ashabu shura al-khamsa, ni wale masahaba ambao ahlu shura waliokuwa wakishauriana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakishauriana na masahaba baada ya hapo. Maana Mtume alikuwa na watu wake, watu wa shura wa karibu zaidi. Jambo lolote huwaita, si kwamba aita masahaba wote, waita wakashauri, maonaje tufanye nini, maonaje tufanye nini. Na vile vile baada ya Mtume Abu Bakri akawa na wale ashabu shura, na vile vile Umar radhiallahu ta'ala anhu, ambao walikuwa ni Ali ibn Abi Talib na Talha na Zubair na Abdurrahman na Sa'd ibn Abi Waqqas na Sa'id ibn Zaid, ambao wote hawa ni katika nini, al-ashara al-mubashirina bil janna, wale 10 waliobashiriwa pepo. طيب ذكر هنا سعد، na katika baadhi ya nusakh ni Sa'id, wa ala kulli hal ahaduhum yukammilu sita. Maana wengine wanasema ni Saad, wengine wanasema ni Sa'id, lakini ala kulli hali mmoja wao anakamilisha ile idadi ya wale watu wa shura. Lakini katika watu waliobashiriwa pepo la shaka wote wao Saad ibn Abi Waqqas na Sa'id ibn Zaid. Lakini katika ahlu shura, je, ni Saad ama ni Sa'id? Alhasil mmoja wao ndio atakayekamilisha idadi ya sita. Kulluhum yasluhu lilkhilafa, wote hawa wanafaa kuwa na nini? Kuwa makhalifa, kuwa ni watawala. انظر تقدير الإمام، كلهم يصلح للخلافة. لماذا؟ لأن عمر رشح هؤلاء. Kwa nini asema Imamu Ahmad ya kwamba wote hawa wanafaa kuwa viongozi? Kwa sababu Umar amewachagua, na kuwachagua kwa Umar au kuchagua kwa Umar, Umar hawezi kuchagua mtu ambaye kwamba si nini, si salih, kama ni mtu ambaye afaa kuwa ni kiongozi na kuwatawala Waislamu. Tayib, qal ikhtaru man haula, alipokuwa katika maradhi yake baada ya kudungwa ile khinja na yule Abu Lu'lu'i al-Majusi laanahu Allah, na akamwambia chagueni katika hawa watu sita, atakayechaguliwa manukhtira min haulai fa huwa khalifa, yeyote ambaye mtakayeridhia naye basi huyu ndiye atakayekuwa nani, huyu astahiki kuwa khalifa. Tayib, Ahmad akhadha min tarshih Umar. Kwa hivyo Imamu Ahmad anachukua kwenye ile tarshihi ya Umar, kuchagua kwa Umar kwa makhulafa kwamba wale watu ambao ni salih kwamba wao ni makhalifa. Nadhhabu fi dhalika ila hadithi ibn Umar, yani tutatumia hadithi ya kufadhilisha masahaba hawa, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kunna na'uddu wa Rasulullah hayyun, tulikuwa tukitaja na kuhesabu na mtume yuko hai, wa ashabuhu, na masahaba wake mutawafirun, ni wengi, lakini tukitaja kwamba mbora wa nani, Abu Bakar na Umar na Uthman, thumma naskut, kisha tukinyamaza. Thumma min ba'di ashabi shura, thumma baada ya wale ambao kwamba ni ashabu shura, wale wenye kushauriwana na makhulafa na mtume, ahli badri min almuhajirin, wana baada ahli shura wale sita tuliowataja, basi waliokuwa ni watu bora ni watu ambao waliopigana ghazwa Badr. Yani hunaka aidan kama taarifuna ahli sunna min dirasatihim wastiqra'ihim lifadail Ali wa hiya kathiratun jidda, wa min waqa'i al-bay' wa ikhtiyari as-sahaba lahu wa mubay'atihim lahum jaa fi at-tartib rabi'an fi al-khilafa wa rabi'an fi al-fadl. Sema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, baada ya ahli sunna na dirasa yao kupitia na kuchimbua na kuangalia pamoja na fadhail za Ali na waqa'i za bai'a na kuchagua ikhtiyari sahaba lahu, na kama masahaba wamemchagua na bai'a imekuja tartibi ya nne kwamba khilafa rabi wa fil fadli ya kwamba nani ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala, baada ya fadhila zake Na ijma' ya maulama na ikhtiyari ya kuchaguliwa baada ya Uthman, wakaistiqra ya kwamba la shaka ya kwamba khalifa au sahaba bora baada ya wale watatu ni Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma min ba'di ashabi shura, baada ya makhulafa hawa ni wale ambao kwamba walikuwa ni watu wa shura, na ahlu badri min almuhajirina, na baada ya ashabu shura ni watu waliopigana vita vya Badri min almuhajirina, wakiwemo ni watu wa muhajirin na ansar. Thumma ahlu badri min alansar, kisha baada ya ahli badri miongoni mwao baada ya muhajirin ni nani? Ni maansar. Yani ahli badri wenye utukufu zaidi mamuhajirin, kisha baada ya muhajirin ni wale watu ambao kwamba ni ansar. Baadhi الناس yuqaddimu ahli al-bay', ama baadhi ya watu wanakadimisha wale ambao waliombai mtume al-aqaba ala ahli badri, wakisema wale waliofanya bai'a kumbai mtume ni bora kuliko watu wa Badri. Wa aktharu alladhina bay'u fi al-aqaba hadaru badra, na wingi ambao waliohudhuria kwenye Aqaba, bai'atul Aqaba, ile bai'a ya kumuunga mtume ya kwamba njoo mtume Madina tutakunusuru, tutakupokea, basi wingi wao walihudhuria vita vya Badri. Ahlu Badri min al-ansari min ashabi rasulillah ala qadri al-hijrati was-sabiqati awalan fa awwala, fadhila zao na manzila yao kwa kadri ya kule kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya muhajirin na ansar, daraja zao zina wafikiana na kufuata sabqan fasabqa, wale wa mwanzo kisha wale ambao kwamba ni waliofuata. Falbadriyun, kwa hivyo waliopigana vita vya Badri, yatafawatuna fima bainahum, si wote hawako level moja, lakini waliopigana vita vya Badri la shakka bimaana muhajirina ni aula kuliko maansar fi alfadli. Naam. Thumma ahlu bai'atu al-aqaba yatafawatuna fima bainahum, pia wale waliomunga mtume kwenye bai'atul aqaba pia wanatofautiana fima bainahum. Walmuhajirun vile vile yatafawatun fima bainahum, wale mamuhajirina pia wako katika manzila moja, kwa sababu kuna wale waliogura mwanzo na kuna wale waliogura kuchelewa. Kwa hivyo ajiri zao na malipo yao inda Allah na fadhila zao zote sawa. Wal ansari kadhalika, na maansari pia yatafawatun, kuna wale waliofanya bai'a wakamuunga mtume mara kwanza, bai'atul aqaba as-sughra na bai'atul aqaba al-kubra, wote hawa manzila yao haitakuwa sawa. Mata atahum Allah min al-fadli wal-ilmi wal-ghanaa fi al-islam bil-mali wan-nafs, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha kwa neema alizowaneemesha kutokamana na ilmu katika muhajirin. La shaka yule ambaye aliyekuwa muhajiri wa kwanza na akapata ilmu nyingi zaidi, akaipigania dini Allah, la shaka hatakuwa sawa na wale waliokuja baadaye. Fadhail zao zinakuwa nyingi, wamehifadhi wale waliotangulia ilmu nyingi, na vile vile kuna wale ambao kwamba waliofaa Uislamu zaidi, wakawa mali zao wakazitoa na nafsi zao wakazitoa kwa ajili ya kunusuru Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuru Uislamu. Thumma afdalu nnasi ba'da haula, kisha watu bora baada ya watu hawa, baada ya khulafa ar-rashidun, kisha ahlu shura na ahlu badri wa ghairihi ba'da al-ashara wa ba'da ahli badri wa bay'at al-hudaybiyah wa ghayriha, afdalu an-nas ba'da haula ashabu rasulillah al-qarn alladhi bu'itha fihi. Watu bora baada ya wote hawa, baada ya masahaba ya mtume, ni ile karni, ni ile zama waliokuja, au ile zama karni ambayo aliyomtume sallallahu alaihi wasallam aliyopelekwa, aliyotumizwa, yani watu waliokuja hata kiwa ni katika saghairi sahaba, wale masahaba wadogo kina Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair, hawa pia ni bora kuliko wale ambao kwamba watakokuja ambao min at-tabi'in. Al-qarn alladhi bu'itha fihi wa kullu man sahibahu sana, na kila aliyosuhubiana na mtume kwa mwaka mmoja, yani haula aqallu min fi suhba, yani wale ambao kwamba waliokuwa hata wamesuhubiana na mtume kwa mwaka mmoja. Kuna wengine wakizaliwa wameishi na mtume kwa miaka miwili au mwaka mmoja mtume akafa, lakini wote ni wote masahaba. Na kuna wengine walihifadhi hata zile hadithi zao, hadithi walizozihifadhi walihifadhi wakiwa ni wachanga, wakazizungumza baada ya kubalee. Wote hawa ni masahaba. Kwa hivyo kila aliyesuhubiana na mtume hata ikiwa ni mwaka mmoja, yani haula aqallu fi suhbati min ulai. Kina Abu Huraira ambaye alisilimu mwaka wangapi? Ila mashuhuri ni mwaka wa Khaybar, amu Khaybar, mwaka wa 7 Hijiria. Wazi. Kwa hivyo ikiwa ni mwaka wa 7 wa Hijiria, aliishi na mtume kwa miaka mingapi? Miaka mitatu.
Wale. Kwa hivyo pia wao pia ni baadama wamesuhubiana na mtume, manzila yao ni bora kuliko watakaokuja baadaye. Tayib, aqallu min fi suhbati min ulaika wa musharakatin fil jihad, na mchango wao au kushirikiana kwao kwa mtume kwa jihadi, wa min musharakatin fil ghazwi, muda wao ulikuwa ni mchache. Fahum duna ulaika fil manzila, hawa manzila yao itakuwa chini kuliko wale ambao waliotangulia. Lakin yahtallu bisuhbati wahdaha manzilatun adhima, lakini kule kusuhubiana na mtume peke yake la shaka wamebeba fungu kubwa na manzila kubwa adhima, la yalhaquhu man ba'dahu min at-tabi'in, hawawezi wakawafikia waliokuja baadaye wakiwemo tabi'in, mahma amilu min al-a'mal, wafanye amali zitakavyokuwa, lakini hawawezi wakawa sawa manzila yao na daraja yao kama nani? Kama masahaba wa mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Tayib, kwa hivyo hii ndiyo taarifu ya masahaba, kwamba taarifu sahaba yoyote ambaye kwamba aliyemshuhudia, aliyemwona mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa amemwona kwa lahdha, kwa lahdha. Lakini kuna wale ambao kwamba walimuamini mtume na hawajamuona mtume kama je, masahaba na hao si masahaba, lakini waliishi fi asri kama Najashi. Jashi kwa Habasha, lakini hakuna hata siku moja akataja kwamba ni katika nini masahaba wale. Kuna wale ambao kwamba waliishi na mtume wakati ule, lakini hawajamwamini, wakaja kumwamini baadaye. Haulai laisu, si katika sahaba, sababu taarifu sahaba inasema nini? Kullu mar au man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika walau takhallala biridda, kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sahaba ni yule aliyemuona mtume, aliyekutana na mtume mu'minan bihi, ilhali wakati akikutana naye alikuwa ni Muislamu, mu'minan bihi wa mata ala dhalik, kisha akafa ilhali Muislamu. Bimaana kuna waliomuona mtume wakaishi na mtume lakini wamekufa, hawaitwi nani? Sahaba. Yani wale waliortadi hata wakamwona mtume hawezi kuwa masahaba wale. Umata walau, lakini sharti atakiwa wamata ala dhalik, umekufa kwa ile nini? Kwa ile imani. Wale man laqiya an-nabi, umekutana na mtume hata kwa lahdha, lakini ukamwamini. Kuna wale maarabi walikuwa wakiishi misituni huko, kija kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja fursa huja wakasilimu kwake, tuhusie watupa nini? Mtume awapa wasia, nendeni mkasali, mfunge, mtoe zaka. Ndio hawajamuona tena mtume mpaka kufa. Wao waendelea na ibada na ilmu ikiwafikia. Wote hawa ni nani? Ni masahaba wa mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain. Kwa hivyo yule aliyeoishi mtume na akamuona mtume alayhi salatu wasallam hata kwa muda mfupi, wewe ambaye haujamuona mtume hata ikawa ukatoa mali zako zote, huwezi ukamfikia, kama alivyosema mtume alayhi salatu wasalam, la tasubbu ashabi, usiwatukane masahaba zangu. Fa walladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Asema mtume alayhi salatu wasalam, msiwatukane sahaba zangu, na hapa walladhi nafsi biyadihi, kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau mmoja wenu anfaka, akatoa mali zake, akatoa mali zako unazotoa ni mfano wa mlima Uhud. Lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, ukawa na mlima mzima wa Uhud dhahabu tupu, ukaziacha fi sabilillah, huwezi ukafikia mudi mmoja ambao aliotoa nini, aliotoa sahaba wa mtume ridwanullahi ta'ala alayhi ajmain, kwa sababu wanazo fadhila. Mujarrad kumuona mtume ni fadhila, mujarrad ru'ya rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam kwamba yaghzu fi'amun minan nas, watakuja kupambana na watu na kupigana watu, kundi la watu, maana wapigana jihad fi sabilillah. Kisha wataulizwa hal fikum man raa rasulullah, je, kati yenu ninyi kuna wale ambao waliomwona mtume? Naam, wale watakaokuwa mtume watakuwa fayuftahu lahum, watafunguliwa. Kisha wengine watakuwa ni wenye kuipigania dini ya Allah, wataulizwa hal fikum man raa rasulullah, je, kati yenu nyinyi kuna wale ambao walioona wale waliomwona mtume? Matabi'in. Matabi'in wana fadhila kwa sababu tu wameona nani? Sahaba. Mujarrad kwamba wameona masahaba wa mtume na masahaba walimuona mtume.
Thumma yaghzu fi'am akhar, kisha wataulizwa hal fikum man raa Rasulullah. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwenye hadithi ambayo inda al-Bukhari, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora ni wale ambao kwamba ni watu wa karni zangu, zama zetu. Maulama wanasema karni maana yake nini? Je, karni ni kila miaka mmoja? La, karni ni zama au muda ya watu walioishi kwa pamoja. Ikiwa wale watu wote ambao mlikuwa zama zenu moja wameondoka, ile karni tayari ishafanya nini? Ishamalizika. Kwa hivyo watu bora ni wale watu wa zama zangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaowafuata. Thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo ahbabi fillah, fadhailu sahaba kathira, na wakati naona umesonga. Letu sisi au muhimu ni kwamba tufahamu, tuwajue manzila yao, tuwapende na kuwataradhia na kufuata mienendo yao na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhushirishe يوم القيامة, atubaiki pamoja na masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain, kwa sababu lahum fadlu sabqi, wana fadla ya kwamba wametangulia, wana fadla ya kukutana na Mtume, wana fadla ya kushuhudia wahi, wana fadhail na walibashiriwa pepo ilhali wa kuhai. Kwa hivyo manzila kama hii hatuwezi kuifikia ila ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe pamoja na wao siku kiyama. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ustadh, kama mtu akiwa kusali msikiti wa Mashia anawajua Mashia wapendi
Naam. Sahaba, naam.
masahaba, sasa anaenda kusali nyuma ya imamu,
Naam. Hufai kusali nyuma ya Shia.
na wengine watangaza kwenye khutba, wengine wataka wanasali,
Hufai.
hizo Waislamu.
Naam, wapo hufai.
Sasa watu kama hawa wasalisha Mashia au watoa makhutba kwenye
Allah. Naam, hufai
khutba watu hawa yafaa
Naam. Haufai kusali nyuma ya Mashia. Muislamu hafai kusali nyuma ya Mashia, pamoja na ikhtilafu ipo, je ni makafiri au si makufar? Lakini maulama wamewafikiana ya kwamba wale maulama wao ni makufar, wale wasomi kwa wao ambao wanajua haki lakini inadan na kibran wanaikataa, hiyo haina shaka ya kwamba ni makufar. Je, maawamu, hiyo ndio ina ikhtilafu, lakini maulama wao ambao kwamba wanasema Qur'ani imebadilika, Qur'ani imepungua, na watukana masahaba za Mtume na wake za Mtume ridwanullahi ta'ala ajma'in, haulai kufar, haifai kusali nyuma ya mtu ambaye ni kafir. Wallahu almusta'an.
na kuwasalisha kama mtu asalisha kwenye
Naam. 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 Wewe imamu, yeye awe ni maamuma. Ikiwa amekufuata huwezi kumfukuza. Mamunafikini walikuwa wakisali.
tuseme mtu ambaye sunni yeye asalisha
Naam. Yani achukuliwe kama imamu kwenye msikiti yao. Ile makosa haifai. Makosa haifai. Nilidhania kwamba labda wasali anakuja mshia nyuma yako yosali. Huwezi kumfukuza. Wakati wa Mtume munafikina walikuwa wanakuja wanasali na Mtume hakuwafukuza wala hakusema msije. Wazi. Lakini yule ambaye kwamba anajua kwamba huu msikiti ni wa mashia, au uende pale ukatafute uimamu, la shaka itakuwa ni makosa. Naam.
kwenye msikiti za Mashia akaalikwa wengine ambao ni
Hufai kwenda, usishirikiane,
kutoa mafatwa
hakuna mshirikiano wa mtu nini wa Muislamu na Mashia, hakuna undugu wa mambo kama hayo. Naam.
haifai.
Haikai kabisa. Heri ukae na Mayahudi kuliko kukaa na watu kama hao.